Boy.
Yaani Grammy inawezekana mwaka huu ikawa ya kwetu kweli. Kwa hali ninavyoiona Grammy inaweza ikaja kweli Bongo. Yaani sipingi. Round hii Grammy inatua Bongo. Na kama umeangalia sana Konde akiwa na Kajala, Konde wanawaka sana. Anapendeza. Hata kama ulikuwa na kitambi, kile kitambi kinakata.
Ndio alivyokuwa na Posh.
Yaani mwenyewe sasa hivi nimekubali kwa nini anajiita Simba. Yaani kuna mapambano yanahitaji roho ngumu sana. Sio mapambano ya kawaida, yaani kwamba mtu umesacrifice mpaka mwili wako, yaani kwamba chochote kitachotokea wewe baridi ili mradi uweze kuifikisha, umeshanaelewa Bongo Flava sehemu fulani. Vizuri, sio mbaya. Sisi tumekubali yani. Wasanii wenyewe ndio wanaosababisha soko lao wao kulishusha. Ingekuwa mpaka sasa hivi wanapambana, ni mpira uko juu lakini na mziki pia una battle kule kule.
Vipi?
Umesha kivipi? Si ndio hivyo, mtu anaandika namba 1, namba 2, unamchosha hata msikilizaji bro, unatufanya kama watoto.
Yo, mimi naitwa Kasamalu. By the way, niko na ABIKUBANGA. So na kuinform kwamba unahitaji kununua gari bora na gari ambalo halina longolongo, basi magari used Magomeni wanapatikana pale Magomeni Mwembe Chai. Wana magari ya kila aina, lakini pia ni kwamba magari yao yapo katika punguzo kubwa sana. Magari yao ni bora zaidi, huwezi kulinganisha na sehemu yoyote. Fika pale Magomeni, magari used Magomeni, amini pale Magomeni Mwembe Chai utapata gari ambalo unahitaji wewe. Sasa leo niko na exclusive again, niko na ABIKUBANGA na story naye za kutosha kidogo. ABIKUBANGA, ni aje mzee?
Fresh, mambo vipi?
Uko poa?
Alhamdulillah tupo bana. Mungu anasaidia.
Noma. Mji umechachuka, umeranduka.
Noma sana. Ya mji mchachuka kama kawaida. Ya, si unajua Bigi anapofanya mambo yake kidogo watu wanakuwa tension sana. Ya.
Na mama amerudi nyumbani Kajala.
Hilo sijui mimi kama amerudi.
Ila za ndani japenyezewa.
Unajua watu wanachukulia kama rahisi, sio kitu rahisi mzee, tofauti na watu wanavyofikiria. Yaani Kajala kurudi tena pale sio kitu rahisi. Kitu ambacho mimi nakijua ni kwamba Konde ameachana na Posh Queen. Umeshanielewa? Hiyo imeshakuwa hiyo ni attention kubwa pia, ishakuwa verified mzee.
So attention hiyo.
Ilikuwa watu wanasikia tu yeye wameachana wameachana, lakini ilikuwa haijawekwa bayana kabisa kwamba bana watu wameachana. Lakini jana Konde ka verified kwamba bana kweli tumbwagana, kila mtu sasa hivi yuko single anafanya mambo yake. Umeshanielewa?
Ulivyochunguza shida inaweza kuwa ni nini katika lile penzi kuvunjika pale?
Wenyewe wamekubaliana? Wala wamekubaliana.
Wewe kuna kukubaliana kuachana?
Kwamba wamekubaliana, wamekaa wakasema bana, sasa hivi bana inatosha, tupeane gap.
Enough.
Tupeane gap, wampeana gap.
Okay.
Yeah, hakuna tatizo lolote, walikuwa wanaishi poa kabisa.
Nilikuwa sijui kama kuna kukubaliana kuachana.
Kupo ndo huko sasa umekuona.
Wewe ushakubaliana na mtu mwachane naye?
Inawezekana pia tukakubaliana.
Wewe ulishakutana naye huyo mtu mkaambia mimi na yeye kuanzia leo basi tena. Ushakutana naye hiyo situation katika maisha yako yote yale?
Ya, kwa sababu kwanza mimi 90% ya wanawake ambao natembea nao tunaachana, lakini hatujawahi kuwa na bifu.
Unapasha viporo.
Yaani inakuwa kawaida tu mzee.
Ushawahi kupasha viporo?
Huwa tunasalimiana, tunapigiana simu, yani fresh.
Na kiporo kinalio kikipashwa.
Inategemea po, inategemea na huyo mtu mlishibana vipi. Inawezekana mkapasha.
Wewe uje kupasha kiporo.
Mimi sijawahi kupasha. Yaani tukishaachana tumeachana, lakini tu zile simu nini ya kupigana simu kawaida.
Kukumbushiana baadhi ya mambo muhimu.
Ya, inawezekana kwa sababu wanasema si umemsikia alivyosema Big Mule, anakuambia hata kama mapenzi yamekwisha, kumbuka kuna mazoea.
Ni historia ngumu pia.
Umeshanielewa bana? Ya, kwa hiyo mapenzi yanaweza kama yamekwisha lakini kuna mazoea pia.
Mazoea gani ambayo mnafanya tu mnakumbukana hayo?
Si ndio kama michezo ambayo ilikuwa mnakaa labda kuna vitu mnashauriana.
Kwenye michezo hapo zingatia na michezo. Anyway, lakini Harmonize nyota yake ipo kwa Kajala, right? Mahusiano yao yamini yana nguvu ya kinyota pia.
Ya, sipingi hilo. Hilo sipingi ya.
Pink. Okay.
Ya, ila sijajua tu isho kwamba wao wanaweza kurudiana tena. Ya, wakirudiana lazima itakuwa umeme kama kawaida. Lazima wataburuza sana.
Mipinduko na ming'ao.
Ya. Wataona kabisa watu sasa ndio wameshindikana. Swala la kuchukua majivu tu kwenda kumwaga baharini, lakini hapa kuachana tena itakuwa haiwezekani.
Bye bye Baba Jane.
Baba Jeni wakirudiana tena wale. Hiyo ndio imeisha.
Ndoa ipo akirudiana.
Itakuwepo
Kuna pastor mmoja anaitwa Pastor Tony alisema ndoa inayodumu si kwa sababu watu wanapendana sana, ni kwa sababu ya watu ambao wamesameheana sana. Yaani ukiona una sababu ya kumsamehe mtu fulani, ujue ni upendo zaidi ya kumpenda mtu. The reason why kwa nini umeamua kumsamehe kwamba huwezi kupata mtu kama yule mwingine. That's why ukaamua kugive moyo wako kwamba mimi I forgive him au ha mambo yaendelee. So hawa wawili kama watasameheana sasa hivi ni watu ambao wanapendana na ni watu ambao watadumu katika ndoa. Unaiunga situation hiyo point ya mchungaji Pastor Tony?
kabisa 100%. Wale watu wanapendana kweli. Yaani hata kama hivi unavyoona walikuwa mpeana gap nini, kila mtu anafanya mambo yake, wewe uko na huyu, anafanya hii, ushaona. Lakini unaona kabisa kuna hali ya post zile ukiziangalia vizuri. Unaona kabisa hii post ukiangalia vizuri inakupa majibu. Unaona kabisa hii ni dedicated.
Okay.
Yeah.
Mwijaku anasema ameambiwa na Kajala kwamba afanye kimya kimya, apendi mambo yake ya hadharani. Akasema sawa shemi, nimekuelewa.
Sasa shemu kwa nani sasa?
Kwa Konde, sasa mwijaku si mtu wa Konde.
Mwijaku chawa bwana wa kila sehemu, Mwijaku na watu kibao, huwezi jua anamwambia shemu kwa nani. Umeshanielewa? Ya, kwa Konde haija verified bro. Nakwambia sio kitu rahisi kuona Kajala anarudi tena kwa Konde. Mimi mwenyewe natamani iwe hivyo.
Mlimfanyia vitu vizito. Mlimfanyia vitu vizito.
Rahisi. Hatujafanya vitu vizuri.
Mlimpiga matukio dada watu.
Matukio wanapigana. Matukio huwezi kusema mtu mmoja ndani ya mapenzi, umeshanielewa. Kuna vitu vingine sisi hatuvijui siri yao. Inawezekana kama Konde ndo anapigwa matukio. Wanajuaje? Inawezekana pia.
Abi.
Vipi mzee?
Sema mate chini bwana Abi.
Inawezekana bro, inawezekana kabisa.
Mimi naamini haiwezekani.
Inawezekana kwa sababu ukimwangalia Kajala naye pia ni mtoto wa mjini, umeshanielewa. Yeah.
Kajala bibi yule ujue, bibi wa mtoto yule. Na mjukuu bibi tayari.
Kwenye hilo yeah, kwenye ndio maana Konde anaona kabisa kwamba hapa ndio sehemu sahihi.
Hawezi kufanya vitu vya ovyo bwana.
Umeshanielewa? Yeah, kwa sababu anajua ni mtu mzima, kwanza anamshauri vitu vya maana. Na kama umeangalia sana Konde akiwa na Kajala, Konde wanawaka sana. Anapendeza. Hata kama ulikuwa na kitambi, kile kitambi kinakata.
Kuliko alivyokuwa na Posh. Kuliko alivyokuwa na Posh.
Umeshanielewa? Hapana. Sijasema kuliko akiwa na nani, ila anazungumzia tu kwamba akiwa na Kajala huwa anapendeza sana. Umeshaelewa? Kwa hiyo inaonekana kabisa huwa anamshauri vitu vya maana.
Sema na Posh pia na waliendana, wana Posh yuko vizuri kuliko Kajala kiumbo.
Sasa kila mtu kuna kitu chake ambacho anakiona. Wewe unaweza kuona hivyo, lakini mtu mwingine kumbe haangalii hivyo. Umeshanielewa? Yeah. Wewe unaweza kusema labda huyu dada huyu ni mzuri kuliko dada huyu, lakini kuna uzuri na kuna sex. Hivyo vitu si unavijua. Umeshanielewa? Demu anaweza kawa mzuri lakini haiko sex. Alafu kuna demu unakuta tu wa kawaida lakini yuko sex. Sasa inategemea na unapenda kitu gani.
Kajala iko vipi?
Kajala yuko sexy sana bro. Acha kabisa.
Poshi. Poshi.
Acha kabisa ndugu yangu.
Poshi.
Nisamee shemeji yangu lakini da ukweli ndio ya.
Okay. Sawa, vizuri. Natamani kufahamu umepokea vipi uwepo wa Komasava kwenye Grammy Awards?
Grams unaomba. Ya, kama umefikia vigezo sawa. Mimi nachokiona kwamba sasa hivi nataka tu kututhibitishia kwamba bana kumbe ilikuwa kweli. Umeshaona ya. Ya.
Ngoma imepenya ile mpaka Grammy.
Kinachofanyika sasa hivi ni kuthibitishiwa tu kwamba bana lile tukio kumbe ilikuwa kweli. Umeshaona.
Tukio gani?
Si hatujui. Ngoja tuone Grammy.
Bana Boy kashtaki watu kwa Bana Boy.
Yaani Grammy inawezekana mwaka huu ikawa ya kwetu kweli. Kwa hali ninavyoiona Grammy inaweza ikaja kweli Bongo. Yaani sipingi. Round hii Grammy inatua Bongo. Yeah. Wakubwa wakipitisha wamepitisha tu bro, haina kupinga.
Wakubwa kina nani hao?
Si hatujui mzee, lakini wakubwa
Yule yule mwenye Grammy zake.
Round hii Grammy inadondoka bro. Tukubali kutukanika. Tujiandae kisaikolojia kwamba watatuvimbia sana na nini na nini, na sisi hatuna namna, bebe ni hiyo Grammy. Yeah, huo ni ukweli mwanangu. Grammy
Ile Diamond kapambana kuipata Grammy. Kugombania Grammy amini kuwepo pale.
kapambana tena mapambano mazito. Mapambano ambayo sio rahisi mtu mwingine kuyafanya ujue. Yaani mwenyewe sasa hivi nimekubali kwa nini anajiita Simba. Yaani kuna mapambano yanahitaji roho ngumu sana. Sio mapambano ya kawaida, yani kwamba mtu umesacrifice mpaka mwili wako, yani kwamba chochote kitachotokea wewe baridi ili mradi uweze kuifikisha, umeshanaelewa Bongo Flava sehemu fulani. Vizuri, sio mbaya. Sisi tumekubali yani.
Unamunga mkono.
Sasa anatupambania sisi. Kwani kikija Grammy sinakuja kwa niaba ya Bongo Flava pia. Amechukua Diamond Mtanzania, lakini pia ni Bongo Flava. Kwa hiyo tunamshukuru kwamba tumepata shujaa, kwa sababu itakuwa sio kawaida. Yaani namna ambavyo amepambania sio upambanaji wa kawaida. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kama tutapata hiyo Grammy itakuwa ametutendea haki.
Mpambanaji wa kiroho au?
Itakuwa ametutendea haki.
Sema mwamba anatisha ngoma yake Komasava ngoma ile.
Sio ngoma kali sana bana, ngoma kawaida tu. Yaani imekuja kuwa kali kidogo baada ya kuingia nani Derulo. Mimi sinapenda muziki, ukweli naongea, Derulo kaua. Kaichangamsha ile ngoma, lakini mara ya kwanza ilikuwa imekaa kitoto, yani kuna mamelody fulani hivi, yani kuna vitu vingi vilikuwa vimemiss kwenye nyimbo. Ilikuwa ina usauzi mwingi sana, lakini Derulo kaja kai modify kidogo ile ngoma, yani kwa hiyo imekaa kwenye mzunguko fulani hivi ambao unawakilisha Afrika mzima. Ya.
Unaona Diamond anaweza akatoboa kwenye Grammy.
Nimekuambia mwaka huu 100% Grammy ni ya kwetu. Unataka kujua nini kaka? Na mimi nimekuambia hivyo. Grammy ya kwetu.
Utaenda kuifuata pale airport.
Nitaenda kuipambania. Kwa sababu la mwanangu sio kawaida. Mapambano aliyopambana ni makubwa sana. Inabidi tumuunge mkono tu, hamna namna. Vita ni vita mura. Mimi nitaenda airport mwanangu na bango kubwa la Grammy. Kabisa kabisa.
Unaenda kuwakilisha taifa.
Ametoka kuwakilisha taifa, ametisha sana.
Mwamba.
Mwamba kabisa.
Mtu na nusu.
Mtu na nusu.
Chibu.
Unanichimba ndugu yangu, lakini umesikiza kile kipande cha teaser ambaye ameacha juzi kwenye boy.
Nataka mji nenda Dar es Salaam.
Bwana yule ameshindikana ndugu yangu.
Sitaki.
Bwana ameshindikana ndugu yangu.
Unaenda mji gani?
Yaani hapo ndipo inakuja ile point ya kwamba wasanii, ingekuwa wasanii wote wanajituma kama anavyojituma Konde Boy, Pacome asinge trend mjini.
Angepata Grammy naye.
Wala Aziz Ki asinge trend mjini. Lakini wasanii sasa hivi wanafanya kawaida sana, inafanya mpaka watu sasa hivi wanarudi kwenye football. Na ukiangalia mwanangu, ujue hawa watu wanachokifanya wakijui kwamba hapa tunaminyana kibiashara. Umeshanielewa eh? Yeah, yani hapa Tanzania kuna sometimes inaiti movie, sometimes inaiti muziki, sometimes inaiti sijui nini. Sasa hivi mpira ndo unaonekana uko juu sana. Lakini ukiachana mpira kwa juu, wasanii wenyewe ndio wanaosababisha soko lao wao kulishusha. Ingekuwa mpaka sasa hivi wanapambana, ni mpira uko juu lakini na muziki pia una battle kule kule.
Vipi?
Umeshaelewa? Kivipi si ndio hivyo, mtu anaandika namba 1, namba 2, unamchosha hata msikilizaji bro, unatufanya kama watoto. Tulia kidogo, hata kama unaandika hivyo lakini tumia ubunifu. Wewe kuna ile wachumba 30 ya John Mjema inaishi miaka yote mpaka leo. Demu wangu bomba si kama kipindi hicho ulikuwa unasikiza Bongo Flava bro.
Mbona mdogo naye?
Sasa mimi ni mwenga mzee.
Mbona mdogo sana.
Hapo juu unaongea na mwenga, afu mimi nafuatilia sana muziki tokea umeanza mpaka leo. Naweza kukwambia hata msanii wa kwanza Tanzania nani?
Nani?
Kuna mtu anaitwa Saleh Jabiri, unamjua wewe?
Alijabi si mtangazaji huyo.
Mtangazaji, wewe unamjua Saleh Jabiri huyu? Uliza babu, wewe unamjua Saleh Jabiri huyu? Uliza kabla Mr 2, before Mr 2.
Oh, Abi Kubanga anataka kutuchota unajua hapa.
Luka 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 kama ninja sijui nini nini. Uliza mzee. Mi Bongo Flava najua hii ni out mzee.
Kwa maana wangekupa hayo gramu, wangekupa hayo gramu wangebeba.
Nafuatilia sana muziki. Hao wangebeba kwa sababu walikuwa wanafanya vitu kidogo amazing mzee. Unajua kipindi kile hamna mitandao, hamna nini, hamna nini. Lakini unashangaa mtu anafanya ngoma na South Africa, unashangaa mtu anafanya ngoma sio na msanii gani. Kipindi hicho kina Jide silikuwa tunaona kina Juma Nature anafanya ngoma na wasanii wa huko. Hamna Facebook nini, labda Facebook kama ilikuwepo, lakini haya mambo sijui ya Instagram sijui nini nini, ma YouTube, hakuna mapindi hayo bro. Ni mwendo wa kutembezeana CD tu na ngoma kupigwa redioni. Lakini watu walikuwa wanasogea mpaka huko. Na maana sasa hivi ingekuwaje? Kwa sababu wale walikuwa wana creativity wanafanya. Wewe ukisikiza ngoma kama Mugambo mpaka leo unaisikiza ile Mugambo unaionaje kuanzia video? Video sawa tunaona quality ya kizamani, lakini unaonaje idea ya video?
Mugambo anaruka kwa kunyaga na
Namna ambavyo wameifanya mpaka leo. Umeshaelewa. Ukiangalia kama Amazangu Amazao ile East Coast kipindi hicho, miaka ya nyuma, lakini angalia mpaka leo.
miaka ya kenda kenda huko.
Watu walikuwa wanaumiza vichwa bro. Mtu anaamua sasa tunatoa kazi, tunatoa kazi kweli na jamii inawafikia na kitu kinaishi miaka na miaka, umeshaelewa. Lakini sasa hivi wanafanya sana hizi. Wasanii sasa hivi wanafanya sana hizi, wanategemea tu kwa sababu mimi ni mtu fulani, labda ngoma itasogezwa, itapigwa na mtu fulani, ataposti Kalima story, ataposti sijui nani, umeshanielewa. Ndio hivyo.
Nataka mji.
Wewe nenda Dar es Salaam.
Sitaki.
Ameua sana mzee wangu.
Ngoma kali.
Yule noma sana, noma sana.
Wewe unaenda mji gani wewe?
Mimi Dodoma.
Dodoma. Wewe Dar es Salaam huitaki.
Dar es Salaam sitaki. Mimi nataka nikae kwenye key kabisa ya mji ya nchi. Yeah.
Nakwambia dada, ukitaka gari mjini lazima udange.
Ndio upate gari sana, elewa bana maisha mastaa watu wanavyoishi mzee. Kuna baadhi ya vitu vingine havilipi wala nini, ila wana michongo mingine ambayo inafanya wanapata riziki.
Abi, mimi nakushukuru kwa time yako bana, my brother, thanks for your time.
Haina noma, haina noma.
Tuzo tunayo, tunatamba nayo.
Lokoma. Badi, tuzo tunatamba nao mwaka Grammy ni ya kwetu.
Grammy.